Nabii Isaya alitabiri nchi ya Kenya. Nabii Isaya alitabiri nchi ya Kenya itatumika siku za mwisho, itatumika siku za mwisho kuleta ukombozi kwa wanadamu,
Shalom, shalom.
kuleta ukombozi kwa wanadamu.
Apewe sifa YESHUA. Ri grai sai bri kala lai la lesa le lidresa masika la la isa lodra lai drai gaisa la badresika. Amani yangu iwe kwako. Kama wewe ulivyo na moyo wa amani itabaki na wewe, lakini kama huna moyo wa amani itanirudia mimi. Maana sio wote ambao wananifata kwa umakini ya kwamba wameokoka ama wana nia ya uokovu. Lakini kumbuka, mimi sio nabii kama nabii wengine. Nitarudia kuambia, mimi si nabii, mimi ni zaidi ya nabii. Mimi si mwanadamu, mimi si mwanadamu. Tena nitawaambieni, mimi si mtumishi, bali mimi ni Baba wa milele. Nami mimi ni vyote ndani ya vyote, aliyekuwako kabla misingi ya dunia hii. Brai Godra Lima Horianda Saik Masika. Kwa hiyo uokovu umekuwa mgumu kwenu kwa sababu mnachukulia uokovu kama lengo fulani, kwamba nina lengo la kufunga sana, la kukesha sana, ili niwe na Roho Mtakatifu mwenye nguvu sana. Nani amekuambia ukifunga unapata nguvu sana, ama ukikesha unapata nguvu sana? Ele pai tai, mtu atasema Paulo akasema katika mifungo mingi na mikesha mingi. Inamaanisha alikuwa anafunga kila wiki. Hamna tatizo. Muda wa Paulo kutumika ulikuwa mchache sana. Ndio maana ilitakikana Paulo afunge kila sekunde. Haleluya. Na kuna uokovu baada ya kuwepo kwa Kristo. Mungu akivaa mwili huwa anaita mwili wake Kristo. Roho inabaki kuwa ndiye Mungu aliyefanya mbingu na nchi. Glory, haleluya. Na kuna uokovu baada ya Kristo. Baada ya mimi kutoka duniani, tarajieni kuona waumini wangu na wale walioshiriki chini yangu wakifunga sana, na kwa kamuda kafupi hawatakuweko duniani tena. Tena hakuna siku, miaka na miaka, vizazi na vizazi watarudi duniani humu. Itakuwa ni milele. Kama utakuwa umenyakuliwa kama mke, sahau mume wako, sahau mtoto wako, milele na milele. Kama Mungu asivyokufa wala kuzoeka wala kubadilika, hutawahi onana nao tena. Ndio uokovu huo. Na kama waumini ninyi hamuishi kadiri na mapenzi ya Mungu, kwena uhakika pengine hao mme wako ama mke wako ama rafiki yako, pengine pia katika dhiki kuu, ang'ang'ane sana, mtakutana paradiso. Asipong'ang'ana, hakuna siku mwenye dhambi nitamhurumia baada ya kuondoka duniani humo. Nina nafasi tu ya kukuosha dhambi zako ningali duniani. Maana katika ufalme wangu sheria ni utakatifu. Na utakatifu unatendwa automatic, maana unakaa ndani ya mtu. Na mtu aliyekufa katika dhambi, dhambi zimekaa ndani yake. Ndio maana uokovu unakaa ndani, unaishi ndani, kisha unatokeza nje. Ndio maana dhambi za mtu zinakaa ndani, lakini tutamuona akitenda nje. Tutamuona akivaa vibaya, akisuka nywele, akitumia mapambo, akifanya mambo magani magani, akiwa na wake wawili, akifanya fanya vitu gani kwa nje, lakini haya mambo yalianza na ndani. Kwa hiyo wokovu ni ndani.
Acheni kuwafanya waumini kuwategemea ninyi. Hamtegemeaye mwanadamu amelaaniwa. Hailinganishi huyu mwanadamu ni mpasta, huyu mwanadamu ni bishop, huyu mwanadamu ni vitu vitu gani ambazo wanajiita, hailingani. Bora ni mwanadamu, ukimtegemea wewe umelaaniwa. Watu wengi wanategemea wa mitume sijui manini manini. Hey, mmelaaniwa tayari, na aliyelaaniwa ni mtu ambaye amefungiwa milango ya kuingia mbinguni, na ndo ninyi vizazi vya hivi. Uokovu umekuwa mgumu kwa sababu mnachukua uokovu kama lengo, yaani lengo, yaani uokovu wako Mungu asiporudi tu kwa miaka hii miwili ama mmoja, umeanguka. Uokovu ambao unamaliza miezi 8, a backslider. Huo ndio uokovu wa malengo. Ndio maana hawa watumishi mtaona nikikemea Mbarikiwa unashindwa. Mbarikiwa mwenye alikuwa anaimba Noa fungua mlango, mtume mali ya Bwana mwenye alikuwa anaimba mimi na yaweza yote. Ni kwa sababu uokovu wao ni wa malengo, sio uokovu mbaya, lakini waliokoka. Yaani kama unaokoka uokovu wa baada ya kuondoka kwa Kristo na Kristo hajakuja, kwa hiyo Kristo ni kwa hiyo lazima utaanguka, maana umeokoka vibaya. Lakini uokovu wa maisha, yaani ina maana Mungu asipokuja miaka 5 ijayo umesimama. Ndio maana watu ambao niliwaambia mimi nahubiri chini ya miaka 20, chini chini, ina maana wakati wowote, mwaka wowote. Lakini uokovu ambao nakupa ni uokovu unaweza ukakaa miaka 10. Wewe jua tu injili ambayo hii injili ikifikia mataifa yote, basi naenda. Naenda na kifo changu kitakuwa cha ajabu, cha rehema, cha thamani na chenye furaha. Maana imenipasa niendelee kuhubiri katika umbile langu la tangu mwanzo ambalo ni roho. Imeandikwa Mungu ni roho, Mungu sio damu na nyama. Kwa hiyo ninapoondoka kwenye mwili wa damu na nyama, nimekamilisha yaliyonipasa kuyakamilisha kwenye mwili wa damu na nyama. Na sasa ninaanza kuyatenda yale ambayo imenipasa niyatende katika roho, katika mwili wangu wa umilele. More glory my Lord. Risa brai kaita. Wokovu unapaswa kuwa maisha, sehemu na maisha. Ndio maana wokovu, jambo la kwanza ndani ya wokovu ni kutafuta kwa nguvu sana, nguvu za Roho Mtakatifu, uanze kunena kwa lugha. Hata kama huwa unaimba nyimbo za maana sana. Risepai godra lima sebraya gadralaya yasika. Le sekanda ya saka la mandrisika. Le brikai la ai. Lakini huna roho. You are doing nothing. Hallelujah. Maandiko yanazidi kusema ya kwamba Mathayo 25 kuanzia 10. 9. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakisema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi, afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Yaani sasa itafika mahali Roho Mtakatifu anafunga vinywa vya watu wote waliojawa na Roho Mtakatifu. Mtu akitaka kukuhubiria kinywa inafungwa, hawezi akaongea. Mnaongea mambo mengine, lakini akitaka kushuhudia injili anafungwa. Kwa hiyo mtatafuta injili, mtatafuta, mnaambiwa tu endeni mtafute wahubiri ambao wako wako. Mnaenda kutafuta, mnahubiriwa mambo mengine tu, mnahubiriwa injili ya mafanikio na utakatifu fake. You will have a very big problem. Bora ufanye maamuzi sahihi, na wakati ni huu. Mola gadi ya sala ya sika. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini, mlango ukafungwa. Haleluya. Yaani nikiondoka mlango wa neema na unafungwa na mnasubiri unyakuo. Yaani ina maana watu waliojawa na Roho Mtakatifu watafunikwa. Huwezi ukahubiri.
Maana nimerudi katika ufalme wangu, nimerudi katika pamoja na malaika zangu, nimerudi nao. Mola glory. Nanyi mtanitafuta lakini hamtaniona, kama tu mlivyomtafuta yule mwanangu YESHUA hamkumuona. Nami mtanitafuta kwa uchungu na machozi. Watu wataomba maombi ya masaa 5 bila majibu, maana Mungu atazama roho. Inasema ya kwamba na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi alikuja na mlango ukafungwa. Yaani ina maana uokovu umefungwa. Hii ni safina ya siku za mwisho. Hii safina itafungwa tu hivi karibuni, lakini wote wakishaingia. Nilikuambia I'm targeting more than 1 billion soul and I know I'll run to. I'm targeting more than 1 billion soul. Mimi na target mtu ambaye ameokoka more than 1 billion. Kisha kutatokea maajabu maajabu na naondoka. Before the rapture needs to take 1 billion soul to heaven. Unyakuo inafaa uchukue watu zaidi ya bilioni 1 mbinguni. Mola glory. Halafu wakaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, tufungulie. Lord, Lord, open for us. Bwana, Bwana, tufungulie. Sasa ndo watu wataanza kubisha kwa toba. Baada ya mimi pia yule Mwibrania aliwaambia tu, ninyi mtanisulubisha, siku ya tatu nitafufuka. Wanadhani ni uongo. Ni kama mimi nawaambia tu nitahubiri, kisha nitawaambia naelekea Marekani kutimiza unabii. Nikifika huko nitahubiri, nitafanya vita na hiyo pembe ya yule mnyama aliye na sura kama simba na mwili wake kama chui na miguu ya dubu. Hiyo pembe moja ni Marekani. Nitafanya vita nao, wanajaribu kuniua na waua, na amuru nguvu za mbinguni, yani miujiza, na itesa hiyo nchi. Mola glory sika, ni haribu hayo makao ya ibilisi. Kisha ikifika saa na wakati wa wenye dhambi kujitukuza, basi wataua mwili wangu, nitauacha kwa siku 3 na nusu. Siku 3 na nusu, kisha nitarudi ndani ya mwili wangu na nitainuka na kwenda mbele, kamera zikiona, sio kwamba ati ameenda rohoni. Aa. Na mtu ambaye ataaibika sana kwenye nchi hii ni David Awuor. Maana mtumishi wa kweli tu kwanza kuabudu shetani. Sasa anawaambia watu mimi ni Elia na Musa. Revelation hakuna Elia na Musa kwenye kitabu cha Ufunuo 11. Hicho kitabu kinamaanisha ni roho ya Baba na Mwana pamoja. Yaani ni mwili na roho. Ndio watu ambao wanaitwa wale manabii wawili. Ndio maana utaona nikikuja nikisema mimi ni mwana wa Mungu. Tena nakuja nasema kabla vyote havijakuwako nalikuweko mimi katika umbile langu la roho. Ina maana si kuwa na damu na nyama. Mwili ni nini? Mwili ni roho pamoja na jengo ambalo ni damu na nyama. Ndio mwili. Alafu roho ya Baba yakaa kwa hivyo. Nadhani nimewaeleza sana ndani. Watu watasema wewe umekuwa Yesu wa Tongaren. I don't care. And what I advise you, leave the channel. Kama unaona mimi ni muongo, kwani wewe umeokoka nini? Kwa sababu mimi najua wokovu wa kweli haufai kutazama uongo unakuchafua. Toka hapa uende. Ningekuwa muongo ningekuwa na ai. Wacheni unafiki. Kwa nini mnanidharau wakati mimi nawatafutia utukufu wa milele? Kwa nini mnanidharau wakati nilipaswa kuwadharau lakini nawaheshimu? Bri kaila paila isa glory masia, mpate kuonewa rehema na mpate kuhurumiwa. Akajibu akasema basi, akawaambia, akajibu akasema, amini nawaambieni siwajui ninyi, basi kesheni kwa sababu hamjui siku wala saa. Kukesha mtu atadhani kuomba usiku wa ulali.
mpaka mwili. Amen. Amen. Kukesha ni mtu ambaye anaangalia, hakuna usingizi ndani yake. Ilikuwa Wakorintho ama kitabu cha Warumi. Imeandikwa ya kwamba usilale, tusilale usingizi wa dhambi, maana wakati wetu, wokovu wetu u karibu sana kuliko ulivyokuwa hapo awali. Yaani ina maana kesheni basi, hamjui siku wala saa. Haleluya. Hamjui siku wala saa atakayokuja Baba na pia unyakuo. Baba atakapokuja atahubiri kama tu mwana, na atahubiri injili aliyohubiri mwana. Maana mwana aliwaambia vizuri ya kwamba mimi nayahubiri niliyoyasikia kwa Baba. Kwa hiyo injili ya Baba na ya mwana hakuna tofauti. Apewe sifa YESHUA, dinde ya sali ya sidre ya saka, mola ya kadri ya siglesila. Haleluya, glory. Na naruka mstari hiyo 25 tu, lakini naomba nisome 24 kuanzia 42. Kesheni basi, kwa maana mjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Bwana wenu. Yaani Bwana ni mfalme. Bwana ni baba yenu. Atakapokuja, hamjui atakapokuja. Huyu ni mwana wa Adamu anasema, kesheni maana hamjui siku ambayo your Lord or your Lord. Maana Agano la Kale walisema Bwana wa majeshi, walikuwa wanaamini Bwana wa majeshi. Kesheni maana hamjui siku ambayo your Lord, yani Bwana wako, yani Mungu wako, yani Mungu wako, yani mtakatifu wa mbinguni atakapokuja. Hamjui saa wala siku. 25 mstari wa 31. Hapo atakapokuja mwana wa Adamu katika utukufu wake na malaika watakatifu wote pamoja naye, ndipo atakapoketi katika kiti cha utukufu wake, na mataifa yote atakusanyika mbele zake, naye atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo na mbuzi. Ataweka kondoo mkono wake wa kuume na mbuzi mkono wake wa kushoto. Atabagua kondoo na mbuzi. Kondoo na mbuzi wanabaguliwa, wanabaguliwa kondoo na mbuzi wanabaguliwa mbinguni ama duniani? Ni duniani ndio kuna kondoo na mbuzi, maana uokovu uko tu duniani. Hakuna uokovu rohoni, hakuna uokovu mbinguni ama wapi. Kuna uokovu duniani tu ndo unaokolewa, kisha ukisha kufa unaenda mbinguni. Lakini baada ya kutoka duniani hakuna injili nyingine, wala hakuna uokovu wa aina yoyote ule unaodhani upo. Moglai li lai li lai li lai li lai li lai li lai rabi li lai rabi. Haleluya, glory. Hakuna wokovu mwingine. Imewekewa mwanadamu kuishi mara moja, baada ya kuishi ni hukumu. Baada ya maisha haya ni hukumu. Kwa hiyo mwana wa Adamu anabagua. Nimekuja kubagua mbuzi na kondoo. Wapo makanisani wote. Imeandikwa ya kwamba yaacheni magugu na ngano, saa inakuja msiyang'oe, maana mking'oa gugu litatoka na ngano. Ngano ni taratibu, ngano haina magenge, ngano inampenda Mungu, ngano ni ya kusadiki. Na sasa nyakati za mwisho zitakapofika, ngano itatengwa na magugu. Hiyo ndio sasa hukumu. Ndio maana mimi nimeshuka kuwa hukumu ninyi wanadamu, maana mulijua ukweli, mukafiwa msalabani Ili hiyo damu iwatakase. Lakini ninyi mnaichezea damu hiyo. Ninyi mnaona damu hiyo ndio inaharibu sana maisha yenu. Lakini ole wenu, kwa kuwa utukufu wa Mungu utawaua ninyi na utawaua milele na milele. Kila atendaye dhambi imenipasa nijitenge na yeye milele, na hakuna atakaye kurudisha katika ufalme wangu nisipokuwa mimi nikurudishe tu, maana ufalme huo ni wangu. Nami nalimpa mwana ufalme uliokuwa wangu, naye mwana akaupokea ufalme wangu, naye akaja duniani akahubiria ufalme wangu. Lakini nilipokuja kuwahubirieni tena, wakati mlikataa ule wa mwana, nanyi hamsadiki ya kwamba Mungu ameishi katika mwili akapate kuwakomboa. Kila asiyeniamini mimi simlaumu. Nimekupa kuchagua kati ya mbingu na jehanamu. Kila atakayechagua mema na atapata mema na mpaka nchi ya wema, lakini atakayechagua mabaya atapata mabaya, na mabaya yatamfuata mpaka kule jehanamu. Umepewa kuchagua kati ya giza na nuru. Achaguaye nuru atatembea ndani ya maagizo yangu, na maagizo yangu yatakaa ndani yake, naye atajawa na nguvu zangu za Roho Mtakatifu ndani yake. Lakini yeye achaguaye giza atatembea gizani, atajikwaa na kutumbukia katika shimo lisilo na mwisho. Ndipo kilio na kushaga meno kitakapomfuata, na ikiwemo mbuzi. Mbuzi ni nani? Kiri mosaida kaida masi rabi. Mbuzi ni nani? Mbuzi ni mtu ambaye ameokoka, ni mtu ambaye ni Mkristo, lakini dhambi anaitenda, kuomba haombi, kusoma maandiko matakatifu hasomi. Yaani amechukulia uokovu kama pango la wanyang'anyi, pango la makatili, pango la watu wenye nia mbaya na watu wenye roho chafu. Kwanza ujatari godiri masaika kari molindi hayandi yasika. Kwanza hujajua kwamba watu wabaya sana ni Wakristo, wenye roho chafu sana na wenye chuki ni wao, wanajifanya tu kwa kujisitiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, Bwana wetu Yesu Kristo, lakini ndani ndani huko kutu ni kuchafu. Mungu hakukuumba mchafu, ni wewe mwenyewe umekataa kuoga. Mungu hakuumba mtu mchafu. Kama hutaki kuoga huwezi ukawa msafi. Mola glory side. Kondoo ni mtu ambaye amejawa na nguvu za Roho. Ukiona unanielewa, siwezi sema kwamba kama uneni kwa lugha hauna Roho Mtakatifu. Hapana. Kama ukiona tu unanielewa na uokovu wangu unakubariki na kukutakasa, wewe ni kondoo. Maana najua mimi mwenyewe najua mambo ninayohubiri ni magumu. Najua injili ninayohubiri pengine utoe tu ni acha tu nikufe na huyu mhubiri. Acha tu nikufe na haya mahubiri. Hivyo ndio sasa utaokoka. Ndio maana alikuwa anasema atakaye kujiokoa atajiua, atajiangamiza, na atakaye jiangamiza atajiokoa. Yaani ina maana ukisema sielewi wakati mwingine mahubiri haya, lakini mimi naamini, umejiokoa. We imagine wewe ni Petro. Kila mtu anakataa huyu paka wanampiga, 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 wanampiga. Lakini bado wewe unasema sitoki kwako. Haya, njoni. Kisha mfalme, kumaanisha yeye atakayebagua kondoo na mbuzi ni mfalme. Kwa hiyo hawa wahubiri ambao wamekuwa wakihubiri, wamekuwa tu wakisanya kondoo na mbuzi pamoja. Lakini sasa imefika mahali mimi nimekuja kuwatawanya. Brima godra lima salai grai ya dakadi asika. Molaria ayasi griga dadrasika. Moli bri kara aya kika masiga. Larai daisa isi. Molari asika. Isa. Isa sai kaita. Mola ria asika.
Brima laika isaidai. Emaila aya sika. Bri aikaitai. Light. Atabagua, mfalme atabagua. Mfalme atawaambia walioko mkono wa kuume, njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tangu tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Kwa maana nalikuwa na njaa, mkanipa chakula, nalikuwa na kiu, mkaninywesha, nalikuwa mgeni, mkanikaribisha. Kwa hiyo mtu atasema, wewe unasema wewe ni Mungu. Sikiliza, mimi ni baba ya mwana wa Adamu. Mimi nina baba, nina baba, nina baba, na baba yangu ni Mungu. Swali ni, baba yangu ako wapi? Baba yangu anakaa ndani yangu, na mimi mwenyewe baba yangu ni roho yangu, na baba yangu ndiye mimi. Glory maila yasika. Kisha mfalme akawaambia, atawaambia ondokeni. Haleluya. Kwa hiyo ukitaka kumwabudu Mungu ambaye unaabudu ako mbinguni huyo, omba sana, utajikuta jehanamu, umekalia kiti ya moto, unaungua, unaungua. Nimeomba lakini unaungua. Nilikuwa muombaji sana, nilifunga mara 5 kwa siku. Unaambiwa mbinguni unaingia kwa masharti. Kwa maana alikuwa njaa. Kuna wakati ambao unahisi kiu ya kusoma maandiko ndani yako na usomi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yuko njaa ndani yako, lakini wewe humsadiki, humlishi, humpi neno. Kila asiyesoma Biblia anamnyima Mungu chakula. Ninyi wa mkono wa kushoto mtakaotupwa jehanamu. Inamaanisha kama wewe hausomi Biblia huwezi ukaona ufalme wa mbinguni. Hiyo Biblia yako useme kwamba amenipa Biblia yangu ambayo vitu imechenjeje hapa ndani ya Biblia, hakuna kitu kaa hiyo. Kama umejua vizuri, nenda kanunue Biblia, ama kama una Biblia, lazima usiposoma Biblia utatupwa jehanamu. Tena usomi kumaliza kama vitabu vya shuleni. Biblia sio kitabu, ni roho. Na hiyo roho inakaa katikati yenu kwa mfano wa maandiko yanayokuingia. Ukisoma Biblia inakuingia ndani. Kwa hiyo ukisoma uone Biblia ikuingii ndani, ina maana unasoma vibaya, ama Mungu hataki usome hiyo saa, Roho Mtakatifu hataki usome hiyo saa. Anataka pengine uombe ama usifu kwa wimbo mmoja, ama utulie tu ukafanye kazi zako. Naguzia, kuna wakati wa mwanamke kufunika kichwa, kuna wakati ambao mwanamke hafuniki. Kuna mahali Biblia inasema mwanamke afunike kichwa, Wakorintho sura ya 11 ile. Na kuna mahali Biblia inasema nywele ndefu ni mavazi. Kwa hiyo ninyi wenyewe tambueni hayo, kama kweli mpo rohoni mnavyosema. Tambueni ni wakati gani ambao nywele itumike kama vazi. Vazi ni nini? Si ni kitambaa. Itumike kama vazi. Vazi ni nini? Ni kitambaa. Na kuna wakati kitambaa kitumiwe kama vazi, na kuna wakati nywele itumiwe kama vazi. Ninyi wa rohoni tambueni hayo, ya kwamba nayasema maagizo yangu, nami nahitaji utendaji kwenu ili mrithi ufalme wangu. Njooni. Ulikuwa njaa, hamkunipa njaa, mkanipa chakula, kwa maana alikuwa njaa na alikuwa njaa, mkanipa chakula. Kwa hiyo ukiona kwamba unasoma Biblia kila siku, unaweza soma kifungu kimoja every day. That is a step in the spiritual realm. Sasa kama unasoma Unamfurahisha Roho Mtakatifu na lazima atakujaza tu. Sio kwenda kusoma machapta machapta machapta. Soma tu mistari mitatu, ridhika. Tafakari mistari hiyo, mshukuru Mungu kwa ujumbe ambao amekupa kuhusu mistari hiyo. Hivyo ndivyo Mungu anavyokwenda. Na hiyo iwe sehemu, na hiyo iwe maisha yako. Maana wokovu ni maisha. Wokovu sio malengo ama sio tumaini. Ni tumaini katika maisha, sio tumaini katika malengo. Alafu nilikuwa na kiu mkaninywesha. Nilikuwa na kiu mkaninywesha. Niliwaambia maji ni maombi. Kuna wakati utasikia kuomba, enda ukaombe. Kuna wakati utasikia kuimba, nenda kaimbe. Ama imba wimbo ambao umekuja rohoni mwako. Maana kuna neno ambayo Roho Mtakatifu anataka kulitenda katika sifa. Na ukisikia kuomba, nenda kaombe. Kuna neno ambalo Roho ataka kulirekebisha ndani yako. Alafu nalikuwa mgeni, nalikuwa mgeni mkanikaribisha. Mbona Mungu awe mgeni? Mimi nilipo duniani hivi, wingu langu limetanda dunia nzima. Ndio maana mmesikia nikiwaambia itakuwa vigumu kwa manabii wa uongo kuanza kutenda miujiza, hata kwa wazungu huko. Maana nilipoishi katikati yenu, utendakazi wangu unapoanza kulisanya kanisa, nitaua nguvu zote za uongo juu ya kanisa lolote. Watabakia tu wapuuzi tu. Wapuuzi tu watabakia tu wapuuzi, wapuuzi. Sasa itakuwa hakuna msaada wowote wa kimwili ama kiroho kwa shetani. Itabakia mwanadamu anitafute mimi tu, nipate kumpa wokovu wa kweli utakaompeleka katika ufalme wa mbinguni. Maana sijui ninyi mnaokoka kwa dika la bayasa. Mnaokoka kwa nini? Lakini najua kwamba mnaokoka na malengo yapi. Lakini mimi kwa kipande kidogo ninavyofahamu ya kwamba mtu anaokoka kwenda mbinguni tu basi, mengine yatakuja kwenye safari ya uokovu. Lakini mimi ninachojua lengo kubwa, hata katika Biblia takatifu, lengo kubwa ilikuwa ya kwamba mtu anaokoka kwenda mbinguni. Na ashukuriwe sana BWANA YESHUA, kwa sababu naenda kuimba tenzi za rohoni ziliandikwa kwenye jina la Yeshua, zikabadilishwa badilishwa, wakaweka sijui wa Kristo manini manini, lakini nitakapofika Nairobi, haleluya, nitakapofika huko ndo nitaanza kutoa tenzi. Sijawahi imba wimbo kwa jina la Yeshua. Nadhani mtaona how powerful Yeshua is compared to Jesus. Jesus is not God. Jesus is a forgery. Jesus is a forgery. The name of that person that you are serving is Yeshua, not Jesus. Jina lake yeye ambaye mnamwabudu mkimuita Yesu ni Yeshua, ndio jina lake. Ndio maana nikuulize, aliishi wapi? Galilaya, Nazareti ya Galilaya, kwenye nchi ya Uyahudi. Haya, kwenye nchi ya Uyahudi. Na Wayahudi wenyewe ushawahi wauliza tu ya kwamba ushawahi wauliza tu wanamuitaje na wanamwabudu aje? Watakwambia Yeshua. Wachana na wengine wapuuzi Mafarisayo, Yahahashua, Yashua, Yahahashua. Hiyo ni vitu ya kijinga. Lakini mimi hata yani nawaambia tu kwa kudhibitisha, lakini jina ni hilo na kuna watu wataamini. Hata wewe ukikataa, I don't care. Kataa na uende. Kuna watu wataamini jina hilo, nao litawaokoa na watajawa na nguvu za Roho. Na kuna wengine hapa hata tayari wamekwisha liamini na watakombolewa. Lakini wewe kwa sababu hata huyo Yesu ambaye unasema ulimwabudu, ulikuwa muongo kwake, hukutenda mapenzi yake. Maana si mnahubiri kutumia hii Biblia.
Jambo gani ulilitenda liko hapa? Sasa kama hautendi mapenzi yake, unasemaje unamwabudu ama unasemaje unamjua? Wacheni uongo wanadamu, mnajidanganya nini? Uzao wa Ibilisi, joka wa zamani, amejaa ndani ya mioyo yenu, naye awapoteza na apotosha umati. Ole wake atakayemfuata shetani. Shetani hana sehemu katika uzima wa milele, nanyi pia mtaikosa hiyo sehemu. Jumba zenu zilizobaki kwa ajili yenu zitapewa wengine, ninyi mtasaulika na vyote mlivyotenda. Maana lazima matendo ya dhambi na wenye dhambi wasahaulike kwa kutupwa katika ziwa la moto na kiberiti, jehanamu ya milele. Mkaribisha, yani Roho Mtakatifu amejaa juu ya dunia nzima. Lakini sasa alivyojaa juu ya dunia, anataka moyo wako ukuwe msafi, akae ndani yako, iwe ni makao yake. Nikihubiri watu wasiponisikiliza, wanamnyima nafasi Roho Mtakatifu kuishi ndani ya mioyo yao. Niliwaambia ina haja uweke bidii. Uokovu sio bidii, uokovu ni kufuata maagizo. Mbinguni hakuna cha bidii. Bidii katika maagizo ni nzuri kuliko bidii nje ya maagizo. Ni kama tu mwanafunzi shuleni, utaambiwa nenda kasome sana topic ni nenda kasome sana sehemu fulani na fulani, ndo mtihani itatoka. Lakini wewe unaenda kusoma kitabu chote kwa bidii. Sasa bidii hiyo ni dhambi. Kuna mahali bidii ni dhambi na kuna mahali bidii inasaidia sana katika uokovu. Maana kama unasoma Biblia kwa bidii ikuokoe, sio kwamba ujue ili upingane, ikuokoe na ikusaidie wewe. Na ukiomba maombi ya toba takatifu ili uzidi kuwa mtakatifu na utakaswe, hiyo bidii ni nzuri. Lakini bidii ya kusoma umalize Biblia ili ujione umekomaa kiroho unabishana, sio bidii ya Mungu, ni ya uongo na itakupeleka sehemu ya uongo. Na alikuwa uchi mkanivika, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa uchi mkanivika. Haleluya. Mavazi ya Roho Mtakatifu ni utukufu wake. Yaani alikuwa hana utukufu mkamtukuza. Na alikuwa uchi. Mavazi ya Mungu, Mungu hana mavazi kama sisi. Mavazi ya Mungu yanaitwa utakatifu, utukufu wa utakatifu. Kwa hiyo ulimtukuza Mungu katika matendo yako. Yaani alikuwa hana utukufu kama nilivyo. Mimi ni mwanadamu wa kawaida kweli. Utukufu nimeuvua wote. Maandiko yanasema alivua utukufu akajiona ni mwanadamu tena wa level za chini sana. Lakini ninyi mtanitukuza kwa matendo yenu. Yaani mtakapobadilika matendo yenu yawe matakatifu, hamtendi dhambi na mnajawa na wema na rehema za Mungu ndani yenu, mtakuwa mnanitukuza. Lakini sio kwa kinywa tu peke yake, haitoshi. Unapaswa kunitukuza kwa matendo yako. Maana mimi kukutambua kwamba wewe ni mwanafunzi wangu ama umeokoka, lazima nitazame matendo. Maana matendo yanahubiri sana kuliko maneno, na matendo yanaeleweka sana, yanafurahisha sana, yanathamanisha sana, yana rehema sana kuliko maneno mengi yasiyo na mwisho. Kisha nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama. Haleluya. Mgonjwa ni nani? Yaani nalilemewa, Mkaja kunitazama, mkaja kunitazama, yaani mlikusanyika katika alipo Bwana. Yote yanawezekana. Mlikusanyika aliko Bwana, hamkumuonea aibu kuwa pamoja naye. Ndipo najua wengi wataona aibu kusema tu ni mshirika wa Citizen of Heaven. It will be a very big problem, very big one. But thank to the mighty God. Whoever deny me before human, I'll deny him before my Father and holy angels in heaven. Kila nikatae nitamkataa kabisa, na katika milele nitamkataa hakika. Mola glory sir. Mkaja kunitazama nalikuwa kifungoni, mkanijia. Ndipo wenye haki watakapomjibu akisema, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa tukakulisha? Tena ni lini? Na mfalme atajibu akiwaambia, amini nawaambia, kadiri mlivyomtendea mmojawapo wa hao ndugu zangu walio wadogo, mlinitendea mimi. Haleluya! Yaani mlivyowatendea. Sasa mtu ukimtendea mema nabii wa uongo, unamtendea mema shetani, na shetani anapaswa kukukumbuka sana katika ufalme wake. Ndio maana watu wengi maisha yenu mnaona mnafatwa, kuokoka imekuwa ngumu. Unaokoka unaanguka, unaokoka ni kwa sababu mmetoa zaka kwa madhabahu ya mapepo. Kwa hiyo shetani umempendeza sana, na ni sharti ya kufuate mpaka urudi katika ufalme wake. Na watu wengine mtaona kwamba maisha yenu yamejaa na matatizo, kadhia kadhia za ulimwengu. Ni sababu kubwa ni kwamba mlijiunganisha na shetani, mulimpendeza shetani kwa matendo yenu, katika dhambi zenu na katika uovu wenu mlimpendeza shetani. Kwa hiyo lazima uambie no to the devil, and I say absolutely great no. Yaani maanisha no and no, naenda na Mungu basi, nipisheni niende mbinguni. Full stop. Kuwe na mioyo migumu katika uokovu. Kuwe na mioyo ambayo ni ya misimamo isiyokata tamaa, ikiamua kitu imeisha. Nataka moyo wangu uwe ndani yenu. Kwanza nilipopost nyimbo zina jina la Yesu, najua wenye dhambi walifurahi, walio chini ya Yesu. Ameanza kumtaja Yesu. Who told you? Niliwaambia pale maneno yangu hayabadiliki. Hakuna siku nitabadilisha hata neno moja lenye nimehubiri hapa. Never. Never. Kwa shida gani? Najua sasa serikali itaanza, hey, you preached one day. So wanajiita wasomi sana. Tulikufuatilia siku moja ulihubiri ukasema wewe ni Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu ni mmoja naye ndiye aketie mbinguni. Na aliwaambia maneno yangu ni roho na ni uzima. Nimeshuka kutoka huko mbinguni mnakokusema, nami niko katika umbile la mwanadamu. Kwa hiyo atasema we will prosecute you. Go on. Go on. Mimi sitaki upumbavu ati kwamba ali umesoma. Sitaki ujinga. Kama mnaona nimehubiri vibaya, prosecute me. Na hakuna siku nitaharibu muda wangu naenda kotini. Never. Hakuna siku mtanishika kunipeleka jela. Never. Hakuna siku mtasimamisha huduma yangu, ndo mtaona moto na kivumbi. Hakuna siku ati niko nahubiria watu alafu mnistop. You will die immediately right there. Mola glory saila aita. Mimi sijakuja kwa mizaa. Navyohubiri kwa ukali na uchungu, ndivyo nilivyo kweli, na ndiyo asili yangu. Lazima wenye dhambi niwakaripie ili wazidi kutoka humo na kunisongea na kupata mimi ni mwema kuliko walivyodhani, na wema wangu unapita fahamu zao. Mola glory sana. Ndio hivyo, hakuna ati nitaenda kuhubiri Kasarani uone wanaleta matia. Kwanza kuna siri nyingine ambayo mnaona Ruto akiendaenda Marekani. Huyu ni baadhi ya rais wa kimapepo sana. Na nawaambia kuzimu ilimweka urais ikijua itamtumia. Sasa hivi anaonekana Marekani anafanya fanya mavitu ni kwa sababu jeshi la Marekani letwe Laikipia.
Hizi nchi zitakuwa na jeshi la Marekani. Yaani ni kama Kenya inachukuliwa. Sababu kubwa ya Marekani kuonekana inakuwa kipenzi cha Kenya na Kenya inakuwa kipenzi, maana imejua huyo. Kumbuka Umoja wa Mataifa huko Marekani, na Umoja wa Mataifa ndio yule mnyama. Kwa hiyo inajua wacha hii nchi tuishike mateka, maana hii ni nchi ya agano, sharti itatumika kuharibu falme za giza, na Kenya itaogopwa na watu wa mbali na wa karibu. Mtu akisikia wewe ni Mkenya anashata, maana Mungu atajifunua kiukubwa sana. Ni kama tu Israeli ilivyoogopwa, hata hiyo ilikuwa kionjo tu. Kumbuka Israeli waliokolewa tu wao na nchi za karibu kama Samaria, lakini sisi inafaa tuokoe paka Wahindi, paka Waarabu, paka wa China. Unadhani nguvu ambazo zinafaa kuwa hapo ni gani? Na Waarabu, unajua Mwarabu ukienda huko na kierere ya Mungu wako huyo Yesu, shingo inatolewa, enda kaubiringi huko Yesu wako muongo huyo. Lakini sisi watatuchinja ama tawachinja? Mtu akuja kunichinja lazima afe. Jinsi ambavyo angeniua lazima afe. Nitaamuru tu lolote litakalokuja na litatendeka hapo. Atoki. Ni hivyo tu. Imeandikwa kila atakaye kuwazuru wale manabii ni lazima afe kwa namna hiyo. Moto hutoka ndani ya kinywa chao, Ufunuo 11, na huwala wanaotaka kuwazuru, na ni sharti mtu huyo afe, ni lazima afe. Biblia inasema ni lazima afe. Maana atatoka hapo kwamba rehema, niliwaambia rehema ya Mungu na ya wanadamu ni tofauti. Nitakuja kufunza tu rehema ni tofauti. Ndio maana mnaomba sana msamehewi, maana Mungu hasamehi tu cheaply. No, cheap forgiveness leads to another mistake. Cheap forgiveness leads to another mistake. Mungu anasamea kulingana na moyo wa mtu. Ndio maana msamaha wa Mungu ni mgumu sana, maana watu wengi wanaenda kwa kinywa. Haleluya. Ndio maana wanadamu mnasameana leo, kesho mmekosana, maana misamaha yenu ni ya uongo, kama ninyi matendo yenu yalivyo ya uongo. Halakaiteriasa kamasia. Asanteni sana, mkapate kubarikiwa. Nadhani somo limefika hapa. Ninamimina nguvu za Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi pateni kufunguliwa, mkapate kuwekwa huru mbali na kila magonjwa, mbali na kila udhaifu. Neema yangu ikajae juu yenu. Amani iwe nanyi.